Wakati tunafanya uchunguzi kujua mtoto ana changamoto au hapana, tuna kawaida tunalinganisha na hatua za ukuaji za mtoto za kawaida.
Okay.
Kwa nitoe mfano wa kawaida kwenye ukuaji wa kimwili ambao huo uko wazi. Kwa mfano mtoto labda wa miezi 5-6 anaweza kukaza shingo na kukaa kwenye ukuaji wa mwili.
Okay.
Akifika miezi 8 hivi anaanza kutambaa. Miezi 9 hapo anasimama. 10 mpaka mwaka anatembea. Na baada ya hapo anaweza kukimbia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo umeona ukuaji wa mwili. Kwa hiyo ina maana mtoto labda nipate mtoto ana mwaka na nusu alafu atembei kwa ukuaji wa mwili sasa. Maanake najua huyu tayari kuna changamoto kwa sababu alitakiwa ameshatembea, kwa sababu tunajua umri gani anatakiwa mtoto awe amefikia hatua gani. Kwa hiyo vile vile nimesema kwa kipengele cha mwili, kwa sasa kuna kipengele pia cha kihisia, kuna kipengele cha kijamii, mahusiano ya kijamii. Mtoto anaweza kujenga mahusiano ya kijamii ikiwemo nikisema kama hivyo kucheza na watoto wenzake, kwamba kucheza peke yake au na watoto wenzake, kushirikiana nao vizuri, kwamba ameombwa ana toi lake hapo anaambia naomba unipe, anasema haya. Lakini kuna umri fulani ambao mtoto anaombwa naomba unipe toi lako, anakataa kwa sababu ni umri wa kawaida wa kihisia na kijamii, mahusiano ya kijamii kwa mtoto kutokukubali kushare kitu chake.
Okay.
Kwanza inatakiwa, kwa hiyo hiyo ni sawa. Alafu kuna umri ukifika anatakiwa ashare. Kwa mimi kama mtaalamu sasa nitaangalia huyu mtoto ana miaka 5 alafu bado anakatalia toi lake. Ina maana ni kama mtoto wa miaka miwili mitatu ndio ambaye anatakiwa akatalie toi.
Miwili,
Kwa hiyo najua hapa kuna changamoto. Kwa hiyo nimesema kihisia, kijamii, lakini pia kiakili. Nikisema kiakili namaanisha intellect. Sababu tunatumia sasa neno ile afya ya akili, lakini sasa nasema kiakili kawaida maana yake huwa inajulikana kama akili ya darasani.
Okay.
Kwa hiyo kitaalamu ile akili ya darasani tunasema intellect au intellectual ability. Maana yake pia nitapima uwezo wa mtoto kwamba amefikia hatua gani. Kwa hiyo ni swala hasa la kitaalamu. Mzazi inawezekana asiweze kujua yeye, ni mpaka apeleke mtoto afanyiwe assessment ndo atasema kwamba huyu mtoto wako anaenda sawa na hii ni tabia ambayo inaendana na umri wake sawa au ni nje ya umri huo. Kwa hiyo inawezekana ni changamoto. Lakini na dalili zingine zote nimesema, ikiwemo kushindwa kuperform darasani, ikiwemo na hisia zake ziko. Kwa hiyo ni vitu vingi.